Les cris de mon cœur qui implore ta bienveillance. Fais tomber mes offenses, fais luire sur moi ta face.
Jambo mchungaji,
Jambo sana bwana mwandishi.
mimi ni mpasha habari kwenye Radio Nisi FM ambayo inapatikana ndani ya mji wa Goma kwenye .90.4 hapa mjini Goma.
Asante sana, karibu.
Nina maswali ambayo nataka nikuulize kuhusu kazi ya Mungu unaofanya ndani ya mji wa Goma na ndani ya mji zengine.
Asante sana.
Swali yangu ya kwanza mchungaji, kuna video moja ambayo inazungumza kwenye mtandao ikisema kupenda siye kupenda ni kujiumiza, na maandiko inasema tupende adui zetu. Kitu gani ulitaka maanisha hapo? Kwani video zako zinafatwa sana kwenye mtandao.
Oh, asante. Hata nami nimeona hiyo video ikitembea kwa mtandao na pia nimepata yale maswali na watu wengine, lakini sikupata nafasi ya kuwajibu watu wote. Nafikiri itakuwa ni mara ya kwanza hii. Ukweli ni kwamba nilikuwa nazungumza kwa hali tatu. Hali ya kwanza kubwa ni kwa hali ya kimapenzi. Kumpenda mtu asiyekupenda kimapenzi ni kujiumiza. Na hapa nilikuwa nalenga vijana wa sasa. Unaona, unampenda mtu lakini yeye akili zake haziko kwako. Na unaweza kumletea hata zawadi, unafanya kila kitu kwa ajili yake, lakini unaangalia zawadi zako unazipatia mtu mwingine. Manake ulimpenda lakini yeye hakupendi, na kimapenzi si vizuri. Ndio nikapana mfano ambao Mungu mwenyewe anautumia kwa Mithali sura yake sura 8 mstari wa 17. Mungu mwenyewe anasema, na wapendwa wanipendao, wanitafutao kwa bidii watanipata. Kwa hiyo nilipokuwa naongea kile kitu nililenga sana kwanza mapenzi, uhusiano. Ni vigumu sana kumpenda mtu ambaye asiyekupenda kimapenzi. Na pia kwa aina ya pili nilitaka kuonesha kwamba shetani ni adui mkubwa sana. Na kitabu cha Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 6 7 kushuka inasema, muwe na kiasi na kuangalia, kwa maana adui yenu shetani huzunguka kama simba na nguruma. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumpenda shetani, ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa, lazima kumchukia. Na pia kuna hali ya tatu ambayo niliongelea yako ni adui kama binadamu mwenzako, na hii nitaifasiria kwa kipindi hiki. Karibu kwa swali nyingine.
Nina ingine swali kuhusu hiyo kitu ya mapenzi. Kama kweli tupende adui zetu, adui ni nani?
Adui kibinadamu, kwanza adui ni mtu ambaye anakataa maendeleo yako, hataki kuendelea. Adui ni mtu ambaye anatafuta kila siku negative point kwa maisha yako, yaani anatafuta kuangalia kile kitu ambacho hakiendeki vizuri. Hata kwa video hii, unajua watu ambao wanapata nafasi sana ni maadui tu, ndio anatafuta kujua, alivaa vizuri lakini hapa alikosea. Adui ni mtu ambaye anaweza kujifanya rafiki, lakini pia ana deal na maadui zako, anaongea na maadui zako, na huko anakuambia ni rafiki, kumbe ni adui wa siri. Adui ni mtu ambaye anaweza kukutungia uongo ambao haujui mwanzo wala haujui mwisho. Na adui kwa tafsiri nyingine ni mtu ambaye anaweza kukushangilia ukifanya mabaya ili kwamba aone dharau yako kesho. Kwa tafsiri nyingine kubwa, adui ni mtu ambaye hawezi kuambia ukweli, lakini anaweza akakutete kwa uongo. Mnapokuwa naye hawezi kuambia ukweli, lakini kwa uongo anakuteta. Kwa tafsiri nyingine, adui ni mtu ambaye umetendea mema sana, lakini mwisho akuona ile mema, akaiona mabaya. Kwa tafsiri nyingine kubwa, adui ni mtu ambaye halali usiku wala mchana anaposikia watu wanakusema mazuri, moyo wake unakosa raha. Sasa hawa ndio maadui Yesu alisema tuwapende. Ni tofauti na wale ambao nilianzia hako, kwa sababu wale si maadui kama hawa. Yesu alisema tuwapende kwa sababu tunapowapenda tunaweka makaa juu ya kichwa chao. Wengine wanaposema maandiko yanasema pendeni adui, wewe muulize kwanza, umeshapenda adui yako namna gani? Hajui maana ya kumpenda ule adui. Kumpenda ni kumwombea, kumpenda ni kutokuwa na nia mbaya ndani ya moyo wako kwa ajili yake. Kumpenda ni kumtendea mema, kumpenda ni kumwongea hata mazuri na ni adui. Lakini kumpenda si kwamba muwe pamoja naye, haiwezekani, kwa sababu kupenda mtu ni kuwa pamoja naye. Sasa unaposema unapenda adui na unakuwa naye pamoja, unaichimbia kaburi mwenyewe pasipo kujua. Kwa hiyo wale maadui ni adui wa kuwapenda kwa moyo tu, huna chuki, lakini yeye anakuwa na chuki. Unajua mtu ambaye ana chuki ndani ya moyo ni mtu ambaye ana mzigo mkubwa, lakini wewe kwa kuponyesha moyo wako unaondoa chuki. Kwa hiyo niliongea kwa namna hiyo, andiko ambao Kristo alilisema na alijua very right sana, na hii andiko hapa Mungu amesema kwa Mithali ni moyo inafanana na yote nimeunga pamoja, kujua tofauti ya mapenzi na mapendo iko namna gani. Kwani Mkristo au mtu mzima, hata Muislamu, hata Mkatoliki, hata wa dini fulani, mtu wote ameitwa kupenda.
Tumelazimishwa kupenda. Hata mtu anayekuchukia mpende tu, lakini kimapenzi ni shida sana. Asante sana, karibu.
Hapa siku zilizopita tulielewa kama ulikuwa ndani ya mji wa Kinshasa.
Oh, asante.
Kuna video yako ingine ulifanya ukiwa Kinshasa ku television B1 TV, ukiulizwa mtu mwenye iko na Roho Mtakatifu anaweza kuwa na madhaifu.
Aya, nimekuwa Kinshasa karibuni siku mbili, nimerudi na nimeulizwa swali ngumu sana kutokana na shida ambayo inapatikana katika nchi yetu ya Kongo, na wakaniuliza, je, mtu ambaye ana Roho Mtakatifu anaweza kuwa na madhaifu? Nikasema ndiyo, anaweza kuwa na madhaifu kwa sababu Roho Mtakatifu yupo ndani ya mwili na mwili wa binadamu una madhaifu. Lakini sasa kuna tofauti ya madhaifu na dhambi. Ile ni kitu ambacho watu hawakuelewa vizuri. Kuna tofauti ya madhaifu na dhambi. Roho Mtakatifu anaweza kuwa na utasirika tu. Roho Mtakatifu anaweza kuwa na kuna muda unawaza vibaya. Roho Mtakatifu anaweza kuwa, yani mtu yeyote hapa chini ya jua ana madhaifu yake, na tunaendelea kuyaweza yale madhaifu yote kutokana na ile nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini usishangae kuona mtu na Roho Mtakatifu na amekukosea. Inaweza katokea na ukosea, na haijamaanisha kwamba hana Mungu. Mungu yupo. Nikitaka kupatia mfano kuanza mwanzo ya Biblia mpaka mwisho wa Biblia, kila mtu ana madhaifu yake. Na hata wale ambao wananisikiza saa hizi, kila mtu, na ukiwaona watu wanahukumu wengine wabaya, wanahukumu wengine vibaya, elewa wale watu ni wabaya zaidi kwa siri. Elewa kile kitu. Ni wanafiki sana. Wanaweza kukuambia oh, hivi na hivi na hivi. Anaweza akahukumu makosa ya mwenzake ya leo kwa sababu ana sababu yake ya jana na hajajua itakuwa namna gani kesho. Kwa hiyo hata mtu akiwa na Roho Mtakatifu yapo madhaifu, na hii ndio maana neno msamaha ina nguvu, kwa maana binadamu anabaki mdhaifu kwa kiwango fulani, isipokuwa tunaweza yote katika yeye anayetutia nguvu. Asante sana mpenzi.